Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Mvutano wa kisiasa kati ya mataifa mbalimbali duniani, hususan vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati, umeibuka kuwa tishio kubwa kwa ongezeko la fedha zinazotumwa nchini Kenya na Wakenya wanaoishi nje ya nchi. Mkurugenzi wa utafiti katika Benki Kuu ya Kenya, Robert Mudida, ameonya kuwa Wakenya wanaoishi katika nchi zinazoathiriwa na mzozo huo tayari wanatuma kiwango cha chini cha fedha nyumbani na huenda kiasi hicho kikapungua zaidi ikiwa vita hivyo vitaendelea.
Kenya wanaoishi nje ya nchi walituma kiasi cha shilingi bilioni 650 humu nchini mwaka 2025 kulingana na utafiti wa familia uliotolewa na shirika la kitaifa la takwimu KNBS, jambo linaloonyesha umuhimu mkubwa wa fedha hizo katika uchumi wa Kenya. Hata hivyo, maafisa wa Benki Kuu ya Kenya wameonya kuwa ukuaji wa fedha hizi unaweza kupungua mwaka huu kutokana na kuongezeka kwa mzozo katika eneo la Mashariki ya Kati. Eneo hilo lilichangia shilingi bilioni 104 sawia na asilimia 12.4 ya fedha zote zilizotumwa nchini kutoka kwa mataifa ya nje na hivyo kuwa chanzo muhimu cha fedha za kigeni.
A more extreme scenario, which if the war prolongs, let's say up to the end of the year, then you'll have a very, very difficult time. Our remittances come from abroad, then you're talking about problematic economic prospects from many of those countries that were mentioned.
The survey confirms what many of us have long believed. Remittances are much more than financial transactions. They are investments in people, families, and community.
Wakati wa uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa familia kuhusu fedha zinazotumwa kutoka mataifa ya nje wa mwaka 2025, wadau walitaja gharama kubwa za kutuma fedha hizo kuwa kikwazo kikuu kwa kutuma fedha hizo, licha ya kuwa moja ya vyanzo vikuu vya mapato ya fedha za kigeni humu nchini.
And Sub-Saharan Africa is the most expensive region where it is close to 9%, so 3 times the target. We're 3 times more expensive than the target that was set. It is hard to talk about the role of digital channels for remittances and not talk about how any of the changes in policy that increase its cost can affect senders and recipients.
Ripoti hiyo pia ilibainisha kuwa Marekani Kaskazini ndiyo chanzo kikubwa zaidi cha fedha zinazotumwa Kenya, ikifuatiwa na Ulaya kisha Mashariki ya Kati.